Na matanga haya si ya kawaida, matanga ambayo kila mtu amekuwa touched kwa kifo ambacho kimemkonga mpendwa. Mi natoka Webuye, ndio nyumbani. Natoka katika familia ya Watachoni, na Watachoni ni watoto wa mlima hii, only that wakameswa huko chini. Hivyo wapendwa, narudisha pole kwa familia, pole kwa shule na kwa walimu wote ambao wamesimama hapa. Kumlea mtu afike mahali huyu rafiki yetu alikuwa amefika si kazi rahisi, na kifo kinapokuja kinatuhangaisha sana. Nilisikia kwamba yeye ni mwalimu wa Kiswahili. Pastor Nyaribo, wewe unajua nimetoka shule last year. Last year ndio mimi nimegraduate University of Eastern Africa Baraton. Ile kosi ilinisumbua sana ni Kiswahili, sababu vile mnajua Waluhya na Kiswahili ni taabu tu, ni kama Wakisii. Kiswahili na kompyuta vilinihangaisha. Nilishinda kumuuliza mwalimu, mimi nasomea Biblia, nini kompyuta inanisaidia nini? Kaniambia dunia imekuwa computerized, lazima uelewe kompyuta. Na Kiswahili, pastor, nilipata C plus kwa kosi zangu zote nilifanya, the least grade ni C plus. Nikasikia vibaya sana, maana iliharibu, maana nilikuwa natazamia nitoke na first class. Mimi sikutaka mambo mengine hii sijui ati degree tu ya hivi hivi. Nilitazamia kutoka na first class na nikapata C plus. Kompyuta nikapata B. But hizi zingine nilikuwa napata B plus A, B plus na A, B plus na A. Kwa hiyo nikipata mwalimu wa Kiswahili huwa nampa heko. Na walimu si watu ya kawaida. Mimi nimekuwa mchungaji ambaye sikuwa nimesoma vizuri, then nikapewa kuwa chaplain wa Matungu Secondary School. Walimu walinichochea mpaka nikajiandikisha kama private candidate wa form 4 nikiwa na 50 years, na nikasema kwamba nikifanyia hapa Kenya nianguke, watoto wangu watanikejeli na kunicheka. Nikaenda kufanyia Uganda mbali, nianguke mbali. Hata mama aliniuliza, mbona umeamua? Nikasema kuna possibility ya kuanguka. Therefore, nataka nikianguka nianguke peacefully nikiwa mbali. But nilipita vizuri sana. Nikaenda Bukema University kule Kampala, nikasoma 1 year, nikarudi, nika retreat kwa sababu watoto walikuwa wamenipata, ndio nimemaliza juzi. Huyu amelala akiwa kijana. Katika kitabu cha 2 Samuel chapter 18 verse 29, mfalme mmoja akauliza, is the young man Absalom safe? Population kubwa ya Kenya ni vijana. The question is, are they safe? Mfalme aliuliza, is the young man Absalom safe? Labda academically, medically, socially na kadhalika. Sisi ambao tunawalea watoto, watoto ambao wamelelewa enzi hii, Wapendwa, the question is, are they safe? Nimelea watoto wangu, sijaona changamoto kubwa kama ile ninaona katika wazazi wengine. Sijaelewa, labda because niliwalea kwa msingi wa kikanisa. Sijakuwa na rough time. Wa mwisho ndiye ameonyesha dalili ya usumbufu. Last born, watoto wale wanakuanga watoto ya mama. Wenzake wamefaulu vizuri, wakienda university, wakienda, yeye akapata D+. Nikamwambia mtoto wangu, this grade si ya boma hili, therefore unarudi ulete grade ya hapa. Akasema sirudi. Nikamwambia utarudi, akasema sirudi. Na mnajua Paulo akimwandikia Timotheo katika 2 Timothy chapter 3 verse 4, anaposhauri ni nani apewe leadership, akasema hivi, one that ruleth well his own house, comma. Hii ni Kiingereza ya King James ndio na cool. Then anapoweka koma anasema having his children in subjection with all gravity. What is gravity? Kwa sasa tumepoteza gravity kwa maboma zetu, hakuna. Wewe ni mwanamume uko kwa boma na mke wako ako sokoni anachezea mwenzako, ila anataka kura apewe 50. Hebu ona. Umeishi na huyu mwanamke miaka yote, hakuna siku alishiba akasema papa watoto kaa nikuonyeshe style. Hakuna. Leo ako sokoni na anamchezea mwenzako na wewe uko peaceful tu. Yaani nimpate anachezea mwenzangu, lazima anishinde mbio, because haiwezekani. Ama saa zingine amevaa t-shirt iko na kichwa ya mwanamume kwa boma yangu na mimi niko, ataona moto. Nataka kusema kwamba kitu kimeharibu dunia hii, it's because men have lost gravity katika familia. Watu wa Mungu, siku hiyo nilikuwa mchungaji hapa Kamkuywa, kakuja nyumbani, mke wangu akanipokea vizuri, kanipikia, nikakula, nikalala. Nimeenda kuleta admission mahali, mtoto amesema wewe mwenyewe labda utaenda. Bas, na nilipochunguza pole pole, mama naye ako ndani anamwambia watu wanaenda technical, anakusumbua nini? Nikasema basi hapa ninadili na wakora wawili kwa hii pombe. Because unapopigana vita lazima uidentify strength za adui zako na weak point zake, ili kwamba ucapitalize kwa weak point ndio umshinde. Nilipokuwa naondoka nyumbani narudi asubuhi, nikatoka mapema. Mama pia huwa anaenda kazini, mke wangu ni nasi. Sasa kabla atoke, mimi nikatoka mapema. Aliponisindikiza na amebeba baki ya Biblia, kufika pale aliponipatia hivi, nikafanya, unasikia? Akastuka, unasikia? Sasa ninataka kuongea kama mwanamume aliyepewa gravity na Mungu. Nikamwambia ninaenda in 3 days time, nataka unipigie simu, mtoto ameenda shule, la sivyo wewe na mtoto yako.
Watu huwa wanafikiria Christianity is weakness. Mahali ambapo unasema Bwana asifiwe, haleluya, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu alipopata watu wanacheza kanisani, alicheka nao, aliapply gravity. Nilisema hivyo na nikakuja. Siku hii kapita, nikasema sipiki simu, nitayeyusha gravity. Siku ya pili ikapita, siku ya tatu nikaona mama akapika simu. Kasema yes. Kasema hapa tuko wazima, hehe, lingine. Kwa sababu hiyo ya kuwa wazima hainisumbui mimi. Akasema nataka nikufahamishe mtoto amekubali kwenda shule ingawa amekataa mahali ulitaka aende. Nikasema sawa, umemaliza sasa umepona. Nilimpeleka boarding school. As we speak, huyo mtu ako Chuka University. Alileta B. What kile kinasumbua familia ya leo is parenting. Nilinunua kitabu kizuri sana kwa street ya Kampala. Wameandika tu juu parenting. Ndani yake wameuliza ndani yake wameuliza what is parenting? Who is a parent? Na wameweka styles za parenting. Wanasema style hii itatoa matokeo hii, style hii itatoa matokeo hii, na wameweka types of parents, na wameweka types of children, na wameweka aina ya discipline. Kila discipline ina shida hii na ina uzuri huu. Hii ina kimenisaidia sana, na hata boma limesimama, najivunia kwa sababu mke wangu ako subjective, yeye ni mtiifu. Maana aliponipata sina elimu, yeye anafanya kazi, sina kazi. Na nilikuwa nimesoma kwamba mwanamume lazima ukae kama mwanamume, si kama mkeni kwa boma lako. Familia hii nataka niwaambie kwamba kuna mtu alisema kwamba in every calamity or in every desert of calamity, God has an oasis there. Kwamba matatizo ya aina yote inayofanana na maisha ya jangwa, Mungu ana jawabu. Mungu atawakumbuka watu wa Mungu. Kuna watu waliopoteza wazazi hapa, wengi wakiwa wadogo, but kwa sababu ya kumtegemea Mungu wako mahali. Mungu atawakumbuka. Namba 2 ni kwamba kifo kinapokuja, mtaalamu mmoja akasema kwamba you can fight or protest against all the armies of this world, but not an idea whose time has come. Kati ukifika, wapendwa, inakuwa ngumu ngumu sana. Mwingine akasema death is a very powerful force in that it humbles even great men of this earth. Niliona siku moja mheshimiwa marehemu Deputy President Wamalwa amekufa, na marehemu President Kibaki amesimama mbele ya jeneza lake, nikaona machozi yanatondoka, nikajiuliza kama si kifo nini ingefanya Kibaki alie? Na mjuavyo, jana tulipokuwa tunapokea mwili niliwafundisha the most expensive liquid in the world, na niliuliza swali, Kijana mmoja tu akafaulu kujibu. Nilimpa 500 shillings na nikamwahidi kwamba leo ndauliza, akijibu ya leo nitampatia 1000. Wanasema machozi is the most expensive liquid in the world. Na wanasema katika hayo machozi only 1% is water. Then 99 is what? Emotions and the feelings. Hiyo ndiyo ambayo Yesu akija atapangusa. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna maneno mawili yametumika na wasungu. Kuna neno moja linaitwa reflection, lingine linaitwa co-action. Oh, co-action, wakati unaenda safari, wazee wale wameendesha baiskeli, unaenda Kamukuywa ama Kitale, unaenda pole pole tu, na mtu mwingine anatokea shup na baiskeli ameweka speed, na unajikuta tu wewe naye umefuata hui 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 hui, mnaenda. Anafika mahali anaenda nje nyingine na wewe unaenda nyingine, na unasema to haleluya, amenisaidia sana. Hiyo inaitwa co-action. Reflection ni wakati mnaenda safari Nairobi, Kampala, na mtu anafika mahali anasema dereva, simamisha, mambo baya. Basi gari ikisimama hivi, akitoka hivi, then that thing ina reflect kwako, na wewe unajisikia pia kuenda na unatoka pole pole. Inaitwa reflection. Katika ulimwengu wa kiroho, it is possible mtu kufuata watu kama vile unakimbiza mwenzako kwa baiskeli, hamjuani, hamjui mnaenda wapi na hauna sababu. Leo tunazungumzia kitu kinaitwa staying on God's syllabus, kukaa katika syllabus ya nani? Ya Mungu. Nataka wasomaji wangu muweze kufungua Biblia, kitabu cha First Thessalonians chapter 4 then verse 13. Msomaji wangu napenda unisomee Kiingereza, nitatafsiri. Niliwaambia jana kwamba ukizoea Kiswahili unafanana na mwalimu aliyeenda college akahitimu P1, aliporudi akawa anachezea tu hapa standard 1 to 3 na anarudi 1 to 3 na anarudi. Wataalamu wanasema retirement age ikifika, understanding yake, Kiingereza yake huwa imeshuka to that level ya 1 to 3 mahali alichezeanga. Therefore Kiswahili hakina lugha. Kiswahili huwezi kupanua. But English is very rich, especially King James. Biblia ya wanaume walioenda shule asubuhi kama mimi. Rafiki yangu soma
First Thessalonians 4 verse 13.
chapter Yes.
The Bible narrates,
Kuna kitu nataka mpate pale. Wataalamu wa Biblia wanasema kwamba ili upate message you read while underlining keywords. Hizo ndizo zitakupatia information. Soma rafiki yangu.
"But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep."
Yes. Yes. Ona, anasema singependa. Kiswahili sijui kimetumia neno gani. Singependa msijue. You see?
Aha.
Kimetumia neno ambalo ni very polite.
4:13 inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Yes. Yes. But English anasema I will not have you to be ignorant. Ignorant is a polite word of foolishness. Inawezekana tumekaa hapa but we are ignorant about our brother. Paulo anasema, anza rafiki yangu.
Aha.
Yes.
Verse 13 says, "But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that
Yes. Yes. Brethren, Brethren is a collective word meaning brothers and sisters.
That ye sorrow not, even as others which have no hope.
Sikia, mtu akilala hivi, wala ambao hawana matumaini, tunaweza kulia, tunaweza kuhubiri kinyume. Wacha niwaulize, kuna bila amelala hivi, mtu anasema Mungu amemuita. Is it true? Nauliza, biblically, is it true?
A very big no.
Kisaboti inaweza kuwa yes. Kiluya inaweza kuwa yes. Niliwaambia Waluya wana matatizo. Mzungu alipata Mluya akamwambia hii ng'ombe imekufa from unknown disease, therefore it can easily infect you, therefore move away. Na anaenda kwa anasema nyama iko huko ya mufu. That is ignorance. Wamemsaidia nyama hii itakuletea shida, naye anasema ya move, it means hata kama imekufa still tunaweza kula. Kuna madamu mmoja alikuwa anafundisha Mhuyu Primary School. Nataka nilete kitu ambacho labda umesikia karibuni ama ulishuhudia. Akatoka shule, alikuwa anaishi pande hii pata akakuja shughuli pande ya Dina. On her way back, amepepwa kwa baiskeli, siku hiyo si haikuwa pikipiki, na trailer ikayumba na container ikatoka ikawaangukia. Wa pikipiki ilipika tu akaanguka mbali, lakini yeye ikalalia miguu. Wangapi walisikia hiyo story? Yes. Watu wakajaribu kuinua container, haiwezekani. Wakapika Nzoia, tinga ya nguvu iche iinue. But container imefinya miguu mpaka mifupa imejipamira chini. But wakaona wakimbie district hospital Webuye, walete daktari akate miguu, ingawa atakuwa kiwete, but aweko. Daktari akakata mguu ya kwanza, damu inaenda tu kama mfereji ya maji. Watoto wamekuja hapo, watoto wake wamelia. Madam amenyamaza tu, it was beyond tears. Na daktari alipokata mguu wa pili, madam akaiaga dunia. Mchungaji tu mwenye heshima na koti na tai kama mimi, umesimama kwa hiyo matanga kwamba Mungu amemuita. Are you normal? Wewe na Mungu, who is fooling who? Hebu sikia Ezekiel vile anasema 1832, soma Kiingereza. Hata ukipata Kiswahili, fungua haraka rafiki yangu. Tunasamia neno ambalo linaitwa ignorance. Ignorance ni taabu kubwa. Hata hiyo ndio imefanya niende shule katika uzee so that nisihubiri ignorance, nipotee na nipoteze watu. Itakufaidi nini? Heshima ya dini, wewe ni reverend, wewe ni pastor, unavaa suti za nguvu nguvu kama hii yangu, lakini tu mwishowe ni motoni. Itakufaidi nini? Walimu wenzangu, wachungaji wenzangu mlio hapa, itakufaidi nini? Soma Ezekiel.
Ezekiel 18:32 says, For I have no pleasure in the death of him that dieth, saith the Lord God.
Yes. Umetosha. For I have no pleasure in the death of him that died, saith the Lord God. Amesema mimi ndio naita watu. Akisema I have no pleasure, amemaanisha anafurahia mtu akifa. Kwamba mtu akifa vile ndugu yetu amekufa, Mungu hana furaha. Hiyo message mnahubiri kwamba Mungu amemuita, it is your own message. Na Biblia imesema usiongeze wala usiondoe. Shauri yako utajibu mbele ya Mungu. Therefore teremka na Wathesalonike. I want to get the real message ambayo iko katika Biblia. That's why tulisema staying on God's syllabus.
Walimu mnajua, umpate mwalimu na akatae kufundisha katika syllabus. Walimu wakuu mlio hapa na umetambua, utamuweka aendelee tu, useme wacha tutaonea mbele, utamwacha? Na mbona mnawacha wachungaji wanawafundisha nyinyi nje ya syllabus na mmekaa tu? Ambia wachungaji no, enda paka kwa nini? Kwa syllabus. Maana hii si kitabu ya Seven Day, si ya Catholic, si ya Jeshi la Wokovu, wala si ya Kweka. Hii ni Biblia ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Na ukitanganya utaonekana. And that's why I'm speaking mchana huu wa jua. Hebu soma rafiki yangu, endelea.
Verses 14 says, For if we believe that Jesus died and rose again,
Yes. Kwamba kama tunaamini kwamba Yesu alikufa na akafufua tena, akafufuka,
even so them also which sleep in Jesus will God bring with him.
kwamba hata ndugu zetu waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Alafu
Verses 15 says, For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall prevent them which are asleep.
yes.
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel.
Anasema sisi tulio hai tutakaosalia mpaka kurudi kwa Yesu mara ya pili, hatutawatangulia wenzetu waliolala, kwa maana Kristo mwenyewe atashuka na tarumbeta. Then
Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
umetosha. Kama Yesu anakuja kufufua waliokufa, wapendwa, wale mnaweka mkono wa kulia mbinguni ni kina nani? Biblia inasema Yesu anakuja kufanya nini? Kuwafufua. Hata ukisoma kuna hapo wamequote fungu ya Timotheo kwa hiyo program yenu. 2 Timothy chapter 4 verse 7 ambayo Timotheo ama Paulo anamwandikia Timotheo akisema I have fought a good what? Fight. Bahati mbaya huwa hamsomi fungu la 8. Fungu la 8 Biblia inasema nimewekewa taji ambayo sitaipokea mpaka siku ile nitakapopokea na wenzangu wengine. Paulo ama Timotheo hayuko mbinguni. Haya, wachungaji, nimekanyaka babaya, niko vizuri? Nao maana ya kufa ni nini? Mungu alipoumba mwanadamu akaumba utongo, akapulizia pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Therefore, utongo plus pumzi ya Mungu equal to nafsi hai. Okay, utongo minus pumzi ya Mungu equal to what? Najua kama wewe ni mchungaji ulienda shule ukaanguka hesabu na ukakuja kuacha ndefu na kushona msalaba ati nimeokoka. Haujaokoka, that is primitivity. Okay. Nataka kuwapatia mambo matano peke yake ambayo utakosa wakati umekufa. Number one. Number one. Somaji soma Ayubu 4:21. Kitu ambacho walimu vile mmekaa kwa heshima hivi, ukifa hautaenda nacho. Mnafikirianga mtakuwa walimu mpaka mbinguni, pole. Wengine wanafikiria watakuwa walimu mpaka mbinguni, pole. Senior chief retire, unafikiria utakuwa senior huko, pole. Wewe ukifa hivi, wewe ni maiti ya kawaida. Mambo ya senior na nini imesha. Pati wanadamu hujitanganya sana. Okay, soma rafiki yangu.
Chapter 4, verses 21 of Job, it says, Do not their excellency which is in them go away.
Yes. Sikia. That excellence That is in them go away. Immediately they die.
They die even without wisdom.
Sikia watu wa Mungu. You die even what?
Without wisdom.
Hii fimbo mmeona siku moja. Nilikuwa mchungaji kule Bunyore. Natoka Webuye naelekea. Mke wangu amenipatia mushroom ile imekauka, mshereha, tomato na maziwa. Ninafikiria tu vile nitapika niunde chakula kitamu kama hicho. Kabla uweke kwa meza, unatokanga kuangalia environment kwanza, ili mtu asikupatie competition kwa meza. Ndugu yangu from Kakamega.